Tunapozungumzia uhalali katika Uislamu hatuzungumzii uchinjaji tu, chakula tu, tunazungumzia ibada, tunazungumzia dini. Watu wanaofanya shughuli katika industry hii, hata maadili yao yanatakiwa yawe ya Kiislamu. Inawezekana anayefanya kazi sio Muislamu, lakini lazima maadili yawe ya Kiislamu. Ukienda katika halali industry yote, lazima wakute wale wanaofanya kazi pale wanauelewa Uislamu, wanaofahamu Uislamu na wanaelewa miiko ya Kiislamu. Kuta mtu anavuta sigara katika halal industry, mimi kama mtu ambaye nataka kufanya biashara na sifanyi biashara na wewe. Wanawake wanatembea uchi kwenye kampuni yako. Sasa hii halali bwana, sifanyi biashara na wewe. Kwa sababu gani? Wewe umechukulia halali ni kuchinja tu, na halali ni ile ethical yote. Pamoja kuna masuala mengine makubwa zaidi, uaminifu katika biashara, kusema ukweli, kutunga muda na vitu vinginevyo, lakini kuna vitu ambavyo vinaathiri uhalali wa bidhaa kutokana na matendo ambayo mtu anayafanya. Ukiingia katika sehemu ambayo ni halali, lazima kuanzia juu mpaka chini ile brand ya halali ionekane, sio katika bidhaa tu, mpaka katika watu wanaofanya kazi pale. Ile brand ionekane kwamba hii ni brand halali, ukaribisho na kila kitu kichomo mule ndani. Umekaa reception unasikiliza Qur'ani na shid, sawa, sio unasikiliza sijui bongo flavor. Yaani kila kitu lazima kibebe halal brand, kwa maana ya kuonyesha kwamba hili jambo ni halali kuanzia unapoingia mpaka unapotoka katika eneo lile. Lakini kuna global collaboration, yani ushirikiano wa kimataifa ni jambo muhimu. Huwezi kuwa na halal standards au industry halafu usishirikiane na nchi zingine. Kwa kuanzia tunaweza tukua sisi East Africa tukawa tuna ushirikiano kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Tukatoka pale tukaingia kwenye OIC. Na hapa ndugu zangu ndo tugusie kidogo swala la OIC ambalo ndio soko kubwa la bidhaa za halali. Tanzania ilipotaka kujiunga na OIC kulikuwa kuna maneno mengi sana. Wanaingiza udini, sio wanaleta nini, sisi nchi ya kisekula, sio watu hawakuangalia hivyo vitu. Yaani OIC hawatakuja hapa kufanya wewe Muislamu. Watu wanaangalia masoko. Tutauzaje bidhaa zetu? Kuna nchi ambazo Waislamu ni minority kama Mozambique. Chache sana Waislamu. Lakini ni members katika OIC. Wale wanapokwenda kuzungumza wanazungumza kama member country katika jumuiya ile. Wanapokwenda kuchukua tenda za biashara, makampuni na nini, wanakwenda kama member, wanapata yani wanapewa privilege. Lakini unapokwenda wewe ambaye sio mwanachama utasikilizwa kweli, lakini sio kwa kiwango kile ambacho anasikilizwa mwanachama. Kwa hiyo kujiunga na OIC haina uhusiano na masuala ya dini, na mahusiano na masuala ya business. Zile ni nchi zimejikusanya na soko kubwa duniani leo, nchi kubwa zinapeleka bidhaa kule. Kwa nini sisi kama Tanzania tusiangalie hili swala kwa mara nyingine tena, tukatengeneza soko kubwa OIC ambalo linaweza likapokea bidhaa zetu ambazo ni halal products na Watanzania wakapata faida? Ni masuala ya kuyafikiria katika misingi hiyo, sio misingi ya miembamba ya kidini. Challenge, changamoto ambazo zinakabiliana na halal supply chain, kwanza ni lack of awareness. Hili limezungumzwa na waliotangulia. Mwamko mdogo sana. Ni Waislamu wangapi ambao wakiingia sehemu wanauliza hapa ni halali au ni haramu? Sisi tunaingia tunakula, unaingia hotelini, leta pilau, leta biriani. Sawa. Of course hutakiwi uulize ulize sana, sawa? Lakini ile awareness kwamba hii sehemu niliyoingia ina uhalali kiasi gani, ina usafi kiasi gani. Tumesema halali ni halali na usafi, ina usafi kiasi gani? Ni masuala ya kuuliza. Hii bidhaa ninayoitumia imekusanya vitu gani ndani? Tunapokuwa na awareness, tukawa ni wachunguzi wa vitu kama hivyo, ndio tunatengeneza, tunakuza soko la halali. Lakini tukiwa ni watumiaji tu bila kujali halali na haramu, soko ile haliwezi kukua hata siku moja. Halali ipo katika maeneo mengi sana, lakini awareness haipo. Kama nilivyozungumzia masuala ya vipodozi, nani anachunguza vipodozi vya kina mama, hichi kimeingia nini ndani yake? Nani anachunguza masuala ya madawa? Tunameza tu madawa, hatuchunguzi vitu kama hivyo. Nani anachunguza katika, yani tumekuwa ni watu wa hatuna awareness, tunahisi kwamba tunaishi katika jamii ambayo hatuwezi kuishi Kiislamu. Sio kweli, tunaweza tukiamua kwa kutengeneza awareness ya kuelewa kwamba halali na haramu ikoje katika Uislamu. Leo mwaka jana sio nilikuwa natembea na mgeni mmoja ametoka nchi ya Mashariki ya Kati. Ndio mara ya kwanza nikasikia kwamba kuna saluni za halali. Sikuwa najua. Mimi kila siku naingia saluni, nanyolewa, napunguzwa nywele, natoka. Nimemuingiza kwenye saluni, nimetafuta saluni nzuri kabisa safi. Waliokaa pale kina dada wamekaa na vitambaa vyao. Mteja akiingia wanamvalisha kitambaa kile, wanamtayarisha, sio wanywaji, alafu anakwenda pembeni, anakuja sasa kinyozi ananyoa. Bwana akashtuka. Naona akaniambia, bwana Shamsi, vipi hapa?
Hiyo umeleta haya saluni ya Kiislamu hii? Unaona? Kwa hiyo sikuwa na hiyo aware kwamba kuna saluni ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Haramu inafanyika pale. Sasa huyo ni kufungwa tu kitambaa. Fikiria saluni zetu sasa hivi. Ukishanyolewa unakwenda wapi? Unaingizwa chumbani kule. Unapigwa scrub, sijui unapigwa nini, unakandwa kandwa kichwa, unakandwa kandwa kwenye mabega. Haina uhusiano na nywele zako. Alafu ni mwanamke alipovaa anajijua yeye mwenyewe. Alafu unatoka kama Muislamu unahisi kwamba nimenyolewa, nipo katika nchi ambayo haifuati dini. Sio kweli. Umechagua mwenyewe kwenda katika haramu. Shetani amekuvutia kama alivyomvutia Adam alayhi salam. Kwa hiyo mpaka katika kinyozi, mpaka katika masuala ya nguo zilizozungumzwa hapo, yote halali na haramu ipo ndugu zangu. Tukiwa na awareness hiyo, nashukuru mwenyekiti wa JUAKITA amesema wako tayari kusoma, kujifunza. Lakini kuna umuhimu mkubwa Shekhe wa mkoa kuwa na semina za aina hii, maimamu wakaweza kuelimishwa, katika hutuba za Ijumaa, mawaidha yetu. Yani kuna vitu vingi muhimu sisi tunazungumzia, tunabishana katika vitu ambavyo havina umuhimu wote katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mwandamo wa mwezi umeandama juzi, umeandama leo, umeandama, itatusaidia nini? Hii ni ikhtilafu zinafahamika, lakini watu wanakula haramu, wanaishi kwenye haramu, wanakunywa haramu, wamezungukwa na haramu, hakuna mtu anazungumza. Hizi ndio issues ambazo tunatakiwa tuzizungumze. Uchumi utakuwaje wa halali katika nchi yetu? Ni masuala ambayo inabidi tuyazungumze kwa kina sana. Upungufu wa kuwa na mfanano katika hizi standards, na ni jambo ambalo ni katika changamoto, lakini inawezekana kwa kujiunga pamoja na kushirikiana na nchi nyingine. Lakini uhaba wa infrastructure, miundombinu pamoja na logistics ni swala ambalo vile vile ni tatizo. Unaposafirisha bidhaa zako za halali, hakuna transportation ambayo imekuwa certified halal. Ukaenda kwenye kampuni ya usafirishaji ya malori ya nini au ya makontena au ya beba mafriji, ukaambia mimi nataka nisafirishe vitu vyangu, atakwambia sisi tunasafirisha kila kitu hapa, tunasafirisha nyama za nguruwe, tunasafirisha nyama za ng'ombe, tutakusafishia tu na nini na vitu kama hivyo, alafu tutakusafishia nyama zako. Hakuna transportation halali kwamba hii haisafirishi vitu haramu, kazi yake ni kusafirisha vilivyokuwa ni halali tu. Hatuna warehouse ambazo peke yake zinaweka vitu ambavyo ni halali. Kwa hiyo hii ni mapungufu yanayopatikana katika halal supply chain. Lakini hatuna wataalamu katika masuala ya kisheria. Alhamdulillah tunao mashehe, lakini wataalamu katika upande wa quality, tunapokuwa tunazungumzia zile standards za kimataifa, ma ISO standard labda katika masuala ya quality na nini, wataalamu wa aina hii katika fani hii bado nahisi sio wengi sana. Lakini nyingine ni trust issues, masuala ya kuaminiana. Kuna watu wengine wanahisi kuweka nembo ya halali, hii ni bidhaa ya Waislamu, kwa hiyo hainihusu mimi. Sio kweli. Halal maana yake sasa hivi, na ndio maana nchi nyingi za Ulaya zimekuwa ziko mbele zaidi kuliko hata nchi za Kiislamu katika masuala ya halal industry, ni kwa sababu wanajua kwamba hii halal sio tu katika uchinjaji, lakini wanajua mpaka katika hygiene. Na utakuta zile halal industry zimetengeneza ushirikiano na watu ambao na taasisi zingine ambazo taasisi za kutunza mazingira. Kwa sababu gani? Wanafanya kazi pamoja. Taasisi ambazo zinakuwa ni huruma kwa wanyama wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni industry ambayo imekusanya sio tu masuala ya uchinjaji, lakini imekusanya masuala yote ya usafi na standard ambazo zinakubalika kimataifa.